Wanachuo, bodaboda, bajaji na wafanyakazi na wapita njia. Ndiyo, tunashukuru kimetupa fursa. Ikifungwa hali inakuwa ngumu kidogo. Sababu watu wote tunategemea chuo.
Wamechangia kwa kiasi kikubwa kwa sababu muda mwingi unakuta labda wanafunzi wakitoka darasani vile wanabidi wapate chakula kabla ya kurudi manyumbani, maana unakuta vipindi vinaendelea mpaka vingine vya jioni. Kwa hiyo inasaidia katika kusaidia wakazi wa hapa kupata kipato.
Ndio wanakuwa yani kwa kiasi fulani wameleta competition hasa kwenye biashara ya chakula. Unajua kuna sio yani wanachuo wana tabia ya kuchagua vyakula yani baadhi ya sehemu na sehemu, si unaelewa? Yani kwa mfano kwa kukuta huyu anapenda kwa huyu, anapenda kwa huyu. Kwa hiyo inavyozidi kuwa mingi pia inakuwa inaleta yani hamasa fulani kwamba huyu ana yani sio lazima uende kwa mtu fulani kwa sababu unajua kuna mtu anaweza kapika chakula maybe lakini.
Kwa mujibu wa wananchi hao, wanaeleza kuwa wapo baadhi ya wananchi wa mtaa huu ambao bado hawajachangamkia fursa hii ipasavyo, huku wakitoa ushauri kwa jamii.
Kwa wamama na watu wengine, lakini bado kwamba kunahitaji, tusemeje, bado haikidhi kwamba uwepo uhitaji bado upo, lakini wao wenyewe pia nadhani ni fursa ambayo bado hawajaifanyia, hawajaichukulia ile kwa umakini kwamba ni fursa ambayo kwao itaweza kuongeza kipato, kwa sababu unaweza ukaangalia kwamba competition ni kubwa, lakini namna ya kuiboresha bado wanaweza wakaboresha biashara ikawa nzuri zaidi, kwa sababu yes, katika competition nadhani kwenye chakula wengine wanapika vizuri, wengine bado hawapiki vizuri, lakini bado ina maana akitokea mtu ambaye akafanya vizuri zaidi, ana uwezo bado wa kucompete nao kwa uzaidi. Kwa
Ntilie hawezi kuchangamkia hii fursa kwa sababu palipita bomoa bomoa hapa, kwa hiyo wanaishi kama ndege. Kwa hiyo ni ngumu kuendesha biashara kwa sababu mama ntilie anahitaji kibanda. Kibanda, bila kibanda kipindi cha mvua yeye hawezi kuendesha ratiba zake. Hicho.
Chuo kilichopo katika mtaa wa Kikuyu jijini Dodoma ni miongoni mwa vyuo vyenye idadi kubwa ya wanafunzi, jambo ambalo limezidi kutoa fursa tofauti tofauti kwa wakazi wanaozunguka eneo hilo kujipatia kipato.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.